Sana. Hongereni sana vijana wangu. Mnajitahidi kwa uaminifu, mnajitahidi sana sana. Mimi nawakubali sana. Toka nifika hapa mwezi wa 6 2021 mpaka leo sijawahi kuona wana changamoto kuliko hawa. Changamoto ni za hao kama nilivyosema, wakandarasi. Alishatutembelea Mheshimiwa Waziri wa Maji mara kadhaa, si ndio hivyo? Na safari zote ambazo amekuja hapa anawapongeza sana hawa vijana wetu, mainjinia wetu Jumanne Ndiamkama kwa kazi yao nzuri mno ya kupigiwa mstari. Sasa kwa nini wengine wakubwa tusiige? Mpa kina Engineer Joseph, si ndio? Na wewe sio mbaya kwenye eneo lako unafuatilia, sio mbaya, unajituma sana. Sio ukasema hivi mkuu mbona anasifia tu hawa watu. Tunazindua leo bodi ya wakurugenzi NGUWASA. Kwa hiyo hapa leo ni eneo lao la kujidai. Lazima kwa kweli ni appreciate, niseme ukweli wa mambo, hawa watu wanafanya kazi nzuri sana. Na wengine tumeona kwenye taarifa yake mafanikio. Haya mafanikio nilianza na hiyo preamble hiyo wakubwa. Haya mafanikio jamani, kwanza haya mafanikio ni kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, sana mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa. Mabii kwa mabii yameshushwa wilayani Ngara. Vijana wetu kazi yao ni kukimbizana na wakandarasi, wanapishana, najua kwenye miradi wanapishana. Ukimwona Ndiamkama yuko Kabanga, huyu yuko hapa mjini kuhakikisha maji yanapatikana, alafu anapokea simu mpaka saa 8 saa 9 za usiku, namfahamu. Ukimpigia tu yuko hewani, si ndio? Au siku hizo unazima? Hazimi simu huyu. Nafahamu zingine hata kama sina shida wanafanya tu, hebu wewe nijaribu kijana wangu. Haya mkuu, vipi? Kuna shida gani? Namwambia tulia, kumbe huko. Ya, sina shida, nilikuwa nataka nione kama uko active. Kwa hiyo these guys are very active kwa kweli. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana, mabilioni kwa mabilioni yametumwa kwa ajili ya kutekeleza miradi, ukiacha ya RUWASA, lakini RUWASA vijijini huko tuna karibu coverage ya vijiji vyote 75 imeshafikiwa na maji, kata 22. Sasa wanaingia scope zao, nafikiri wanaingia ndani ndani mpaka vitongoji huko na vyenyewe viwe na mtandao mkubwa wa maji. Kwa hiyo nini kazi yenu sasa, mwenyekiti wa bodi? Kazi yenu kwanza, mnatakiwa kuwa very compatible, close na management yenyewe ambayo inafanya kazi nzuri kama nilivyosema, na ninyi mhakikishe mnafuatilia mafanikio makubwa ya Mheshimiwa Rais hapa wilayani Ngara. Lakini pia tu appreciate tunapofanya vikao vyetu, tutangaze haya mafanikio makubwa ya Mheshimiwa Rais kabisa. Sio tunakaa vikao tu sisi, I don't know whether wewe mna posho, eh? Tusiwe tuna aspire tu, tuna target tu kupata tu namna gani? Unaona, tufanye kazi. Posho is your right kupata, lakini tufanye kazi. Sijajua, sijasikia popote unaeleza kazi za hii board. Yawezekana wanafahamu machache, machache hawafahamu. Nilikuwa napenda sana leo hapa tuondoke tukiflow wote, tukiimba wimbo mmoja. Majukumu yetu kama bodi ni nini? Wakubwa tunajua, wajumbe, eh?
Kiasi.
Au tunakuja kwenye uzinduzi tu kwamba DC wetu tuzindulie sisi tuendelee na kazi zetu hapa. Unatuchelewesha DC. Tunatakiwa tufahamu role zetu ni nini. Kuna sehemu hata kama tunasema tumeshapata huduma hii ya maji, kuna sehemu bado wana changamoto ya maji, sio hivyo? Na ndio maana kwenye taarifa yako, kwenye mafanikio umesema kuna ongezeko la upatikanaji wa huduma ya maji kutoka asilimia 61.7 mwaka 2021, si ndio?
Hadi 74.6 mwaka huu 2025. Target ya serikali ni ngapi? Asilimia ngapi?
Kwa mjini tukiwa tuwe 95.
95. Kwako vijijini 85.
85.
Kwa hiyo kwa 95 tuna 74 bado. Bado. Kwa hiyo hizo changamoto zilizoko hii kufika target ya taifa ya nchi, maana yake kuna malalamiko, watu bado wanadai huduma hii ya maji haijafika kwao. Ni sisi sasa kuhakikisha tunafuatilia ni wapi huko na tunawaeleza nini wananchi wetu. Mwaka wa uchaguzi lazima tuhakikishe tunaimba wimbo mmoja ambako hii huduma ya maji haijafika wakubwa, tuwaeleze wananchi wetu, lakini tuanze kwa kueleza mafanikio ya Mheshimiwa Rais, ndio tuje na hizo changamoto, kwamba changamoto pamoja na mafanikio haya makubwa, changamoto bado zipo kwa uchache, na serikali inafanya jitihada hizi na mikakati hii kuhakikisha changamoto zinaisha, lakini na lengo la serikali la asilimia 95 kwa mjini na 85 kwa vijijini linafikiwa. Lazima tutume hiyo message, we have to deliver that message kwa watu wetu. Ni sisi management pamoja na bodi. Kwa hiyo Mheshimiwa Luzige na wajumbe wako lazima tuhakikishe wote tuwe on board. Sio swala tu la uzinduzi, DC ameshazindua, mkitoka hapo kila mtu kivyake. Hapana. Sasa labda niulize mtaalamu wetu Engineer Jumanne, target kama ulivyosema 95 ya mjini na 74.6. Haya, mikakati na jitihada zipoje kuhakikisha tunafikia hili lengo?
Asante.
Tunatuma message gani kwa wananchi wetu? Karibu.
Tunayo mikakati ya muda mfupi ambayo kwenye taarifa yetu tumezungumzia habari ya serikali ya Mheshimiwa Rais imetupatia fedha na tumechimba visima vitatu. Kwenye vile visima vitatu tumeshaendeleza kisima kimoja. Kwa hiyo kwa mwaka huu tunaenda kuendeleza visima viwili ambayo itapandisha coverage na kupunguza malalamiko kwa baadhi ya wananchi.
Ndio.
Lakini tayari serikali inao mkakati wa muda mrefu ambao ni kutumia chanzo cha mto Ruvuvu, mradi huu ambao umeshasanifiwa na utagharimu almost bilioni 41 ambao sasa ndio utakuwa suluhisho la tatizo kwenye mji wa Ngara na viunga vyake, ambao utakuwa unajumuisha kata tano zote zinazozunguka mji wetu wa Ngara.
Yeah. Jamani, tumpigie makofi. Vitu viko kwenye fingertips. Ana flow tu huyu kijana. Uko vizuri. Inawezekana hata huko darasani ulikuwa unafaulu sana. Kabisa. Kwa hiyo hiyo ndio mikakati iliyopo na of course iko in place, inaendelea. Mambo yanaendelea. Lazima tunapotoka hapa huko lazima tukahakikishe tunatuma hiyo message kwa wananchi wetu. Mikakati ipo. Tutafikia hii target ya 95% kulingana na ilivyowekwa, na lakini mikakati tayari ipo na pesa ya Mheshimiwa Rais inashuka kwa wingi sana. Kwa hiyo Engineer Jumanne, nikupongeze na kushukuru, lakini tuendelee kufuatilia pesa zinapokuja, na mwenyekiti wa bodi uhakikishe wote mnashare taarifa kwa ufuatiliaji zaidi. La mwisho wakubwa, la mwisho, kabla sijatamka neno la uzinduzi, ni kipindi cha uchaguzi. Pamoja na uzinduzi, bodi ya management ya NGUWASA, tunapokutana hivi tunaongea ya kwetu ya maji ya maji ya maji, lakini final lazima tuchipu ni kidogo issue ya uchaguzi mkuu. Kukumbushana, najua mnafahamu sana. Wakubwa, tuko kwenye kipindi hichi tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Ratiba ishatoka, mnafuatilia vizuri. Michakato ngazi za wilaya, majimbo tulishamaliza. Kamati za siasa kupata nani wagombea, na jana tu kamati ya siasa ya mkoa ilikuwa inaendelea na vikao vyake vya nomination, mapendekezo, tayari kutuma mapendekezo kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa CCM taifa, na hopefully tarehe 22 hopefully Tarehe 22 mwezi huu wataleta rasmi majina kila jimbo, manake mmoja mmoja atakayesimama kwa niaba ya jimbo kama mgombea wa chama tawala CCM. Wakubwa, ni waombe, kipindi hichi tunasikia mambo mengi, maneno mengi, lakini ni swala la kujipa muda. Hiki kipindi cha mchakato mpaka kufika kwenye uchaguzi mkuu, niwaombe sana tutunze amani, utulivu tulionao kama Wanangara. Wanapita watu na mbwembwe nyingi kujaribu kupotosha au kuweka mambo yaliyopo mazuri yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais, kujaribu kuchezesha hivi in opposite way. Tusikubaliane na hawa watu na mitego ya namna hiyo. Wakubwa, niwaombe sana kwa hili. Ngara yetu ni ya amani mno. Tanzania yetu ni ya amani mno. Tunajua sote tuko mpakani, si ndio hivyo wakubwa? Tuna mipaka ya Burundi na Rwanda, ni jirani zetu hapo hapo. Tunaishi kwa amani na utulivu wa hali ya juu sana na jirani zetu wa Burundi na Rwanda. Mahusiano ni mazuri, tunatembeleana, tunafanya biashara hizi ndogo ndogo pamoja na kubwa. Ukifika Rusumo pale wana soko Jumanne, Wanyarwanda wanakuja Rusumo, Wanangara wa Tanzania wanasafiri wanaenda Kirehe, wilaya ya Kirehe jirani, Kihansi kule wanafanya biashara bila bughudha, bila restrictions za aina yoyote. Likewise na ndugu zetu jirani zetu Burundi, unavuka hapa Kabangu unaingia huko, unazunguka zunguka, unarudi na jirani zetu hivyo hivyo. Kwa hiyo tuna mahusiano mazuri. Tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu, zangu, lazima tuhakikishe hao majirani zetu ambao tunawakaribisha, wengine hata bila kufuata utaratibu, unakaa naye wiki, mwezi. Hapana, ujirani mwema hauna maana hiyo kwamba eti wahamie huku tukae nao bila kufuata utaratibu na sheria za kiuhamiaji. Ni marufuku, ni marufuku kabisa. Tumekuwa tukifacilitate hawa watu wa Tanzania wachache tulioko hapa. Tunaleta wahamiaji haramu, wanakaa, tunakaa nao kwenye nyumba zetu kwa visingizio vya kufanya vibarua. Utafikiri sisi hatuwezi hizi kazi, shame on us. Ni aibu. Kila kitu jamani, kweli tufanyie na jirani? Haiwezekani. Huu mtindo wa kuruhusu kila kitu, siku moja utaruhusu kila kitu kitafanywa na nani? Na watu nafikiri mmeshanielewa. Kila kitu na maana gani? Kila kitu lina maana gani? Watafanya hivyo wanavyofanya, lakini na mambo ya ziada watafanya. Tusiruhusu hiyo hali. Lakini tukumbuke kila nchi na kacha, mila na desturi zake tofauti kabisa. Sisi tumezoea kulinda hizi tunu zetu za amani, utulivu, usalama wetu huko kwa wenzetu udono. So tunaporuhusu watu kuingia kwetu, maana yake tunaruhusu hata haya mazuri tunu zetu zinaanza kuchezewa kwa kiasi fulani. Kwa hiyo tuwe waangalifu wakubwa, ili uchaguzi mkuu ufanyike kwa amani, utulivu, lakini pia tuweze kupata viongozi wetu, madiwani wetu, wabunge na Mheshimiwa Rais, tukiwa tumehifadhi vizuri hizo tunu zetu. Lakini tunajisahau, hasa na waeleza wenyeji. Sisi wakuja watu tunapambana sana kuhakikisha haya mambo tunayadhibiti. Mnatuangusha tena wenyeji. Yaani lugha hii inayoongea mimi unakuta mwingine tofauti. Unakuta na Warundi 20 10 kwenye baa yake wapi majumbani. He! Yaani mpaka kusafisha shamba unataka ulete foreigner. Kweli jamani? Eh? Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo vyombo vya ulinzi na usalama tuko perfect. Tunasimamia Na tutasimamia, hatutaruhusu hata siku moja kuona mtu yeyote anajaribu, anathubutu kuharibu hali ya usalama na utulivu tulionao. Kwa hiyo wakubwa, fikisha hiyo message uzuri, na vyombo vipo vya habari vinanirekodi, vinanichukua, watatuma hiyo message. Hatutaruhusu. Mlioko kwenye nani, kwenye uteuzi ambao umefanikiwa, madiwani, bunge, ni tukatumie lugha za kistaarabu, zikatumike lugha za kistaarabu. Kutukanana, kudhalilishana kwenye majukwaa sio ustaarabu wa Watanzania. Hizo lugha marufuku. Yawezekana mko humu ambao umepata huo uteuzi wa udiwani, hata kama ni viti maalum, lakini wakubwa, tuishi kulingana na maelekezo, miongozo, sheria na taratibu zilizopo. Baada ya kusema hayo, wakubwa, naomba sasa niseme haya, hata jisikia vizuri mwandaaji wa hii taarifa ni nzuri sana, nitaka kuiomiti lakini hapana, lazima niyaseme. Bodi ya Wakurugenzi ya Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Ngara imeteuliwa na Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso kwa mamlaka alionayo chini ya sheria namba 5 ya huduma za maji na usafi wa mazingira ya mwaka 2019. Uteuzi utadumu kwa kipindi cha miaka 3 ya uhai wa bodi iliyoteuliwa kuanzia tarehe 30 Juni 2025 na itafika ukomo mnamo tarehe 29 Juni 2028. Tunaelewana wajumbe? Majukumu ya bodi za wakurugenzi wa mamlaka za maji yameainishwa katika kifungu cha 12 cha sheria ya huduma ya maji na usafi wa mazingira namba 5 ya mwaka 2019. Natumaini bodi hii itaenda kusimamia na kumshauri Mheshimiwa Waziri kuhusu uboreshaji wa huduma ya maji katika miji ya Ngara. Jukumu lenu Mheshimiwa. Bodi hii itatimiza majukumu yake kwa kuisimamia management ya NGUWASA pasina kuingilia majukumu ya kila siku yanayofanywa na management. Kumbe hakuna.